Tajiri wa sausage za Kirusi Pavel Antov, taarifa zinasema kwamba amepatikana amefariki dunia katika hoteli moja ya India siku mbili mara baada ya rafiki yake kuripotiwa kufariki dunia katika hoteli hiyo hiyo ambayo tajiri huyo amefariki. Walikuwa wakitembelea jimbo la mashariki la Odisha, na milionea huyo ambaye pia alikuwa ni mwanasiasa wa eneo hilo alikuwa ametoka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa katika hoteli hiyo. Antov alikuwa ni mtu maarufu katika jiji la Vladimir mashariki mwa Moscow. Majira ya joto yaliyopita alikanusha kukosoa vita vya Urusi katika taifa la Ukraine mara baada ya ujumbe kuonekana katika akaunti yake ya WhatsApp. Na kifo cha milionea huyo ni cha hivi punde zaidi katika mfululizo wa vifo ambavyo havijaelezwa vilivyohusisha matajiri wa Urusi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi, ambao wengi wameshutumu vita hivyo vya waziwazi. Ripoti katika vyombo vya habari vya Urusi inasema kwamba Bwana Antov mwenye umri wa miaka 65 alianguka kutoka dirishani katika hoteli hiyo katika jiji la Rayagada siku ya Jumapili. Mwanachama mwingine wa kundi lake la watu wanne wa Urusi, Vladimir Budanov, naye pia alifariki dunia katika hoteli hiyo hiyo siku ya Ijumaa iliyopita. Polisi wa Odisha wanasema kwamba Bwana Budanov amepatikana na kiharusi, huku rafiki yake akiwa amepata mshtuko wa moyo mara baada ya kifo cha rafiki yake, naye pia akawa amefariki dunia. Balozi wa Urusi katika eneo la Kolkata, Alexei Idamkin, yeye ameliambia shirika la habari la TASS kwamba polisi hawakuona kipengele cha uhalifu katika matukio hayo ya kutisha. Hata hivyo, imekuwa ni mwendelezo kwa baadhi ya wale ambao wamekuwa wakitajwa kupinga msimamo wa Vladimir Putin kupotea mmoja baada ya mwingine, kwa maana ya kukutwa wameuawa.